Wa umri kati ya miaka 10 na 24 kutoka eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wamehamasishwa kuhusu jinsi ya kukabiliana na changamoto za maisha zinazowakumba wasichana wa umri mdogo. Lawrence Ng'ang'a anatuarifu zaidi kutoka kaunti nambari 1.
Wasichana hawa 200 kutoka eneo bunge la Likoni wamepata fursa ya kuelimishwa jinsi ya kuwa na mienendo thabiti na kujitenga na visa vinavyoweza badilisha mkondo imara wa maisha yao. Hamasa hizi zikilenga kuwaepusha kujipata kwenye mitego ya mimba za utotoni na utumizi wa madawa ya kulevya. Wakfu wa Taji Langu ukiwapa mafunzo wa jinsi ya kufikia malengo yao maishani.
Na tunawafunza kusema la asha kwa mambo yale hayafai ama yale yanaweza kutatiza maisha yao. Tunataka waweze kuchuchumilia ile taji yao, ndio waweze kulipata taji, na wakiwa na silaha ambazo zinafaa wanaweza kujibu maswali ama wanaweza kutimiza yale malengo yao.
Tumeamua kumwangazia zaidi mtoto wa kike, maanake tunajua mtoto wa kike ndio ambaye yuko katika hatari zaidi. Maanake jamii ya sasa unapata kwamba iwapo mtoto atakuwa hana malezi mazuri, hana mafunzo mazuri, sasa ni rahisi sana kwa yeye kuingia katika mitego ambayo baadaye itakuja imfanye ajipate katika hali ambazo si nzuri.
I am a girl and I have to make good choices. I know that when I want to make good choices, there are good choices, there are bad choices. So I have to choose choices that will make me prosper kwa maisha.
Hapa wakielekezwa watakavyonoa vipaji vyao na kuwa wakakamavu wanapojieleza.
Wewe kama msichana, ni kitu gani ambacho unapenda kufanya zaidi? Na katika kupenda kufanya jambo kama hilo unatia bidii, kwa sababu kupenda tu sio solution, lakini ukiwa unaendelea ukifanya polepole na ukiamini ya kwamba unaweza katika jambo hili, milango itafunguka, na milango ikifunguka ndio njia yako inaweza kuwa kunyoka.
Hao hata kwa sasa nawashauri tu wachane na hao mambo, wa concentrate na masomo yao, alafu starehe za dunia haziishi, wanaweza kumaliza masomo alafu ndo wakaengage kwa hayo mambo yao.
So we are here to just ensure that communities are empowered, the knowledge is up there in terms of just making sure the girls are maintaining better health.
Kukabili matokeo ya mtihani kukitiliwa mkazo, wakitakiwa kutokata tamaa endapo matokeo hayo hayatawaridhisha.
Mimi nitawashauri wasi give up. Hii ni mambo madogo. In life lazima ufail for you to get up. Ukiangalia a lot of success stories, watu wengi kwa hii dunia ambayo wame make it in life walianguka, na sio kuanguka mara ya kwanza tu, walianguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ni venye utaamka na uendelee.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.